Wanangu, ninachogombania nimekitambua. Sasa kumbe nilifanya kosa kukabidhini uchawi kabla ya umri wenu. Imekuwa matatizo mtaani, mmeniaibisha. Sasa wewe kama hutaki kuolewa, utaenda kuolewa kaburini. Na wewe kama hutaki kwenda kuoa, basi utaoa ardhini kwa zako.
Ndo onyeshe maelezo. Shida yenu nyinyi wabongo, mkiwa mna shida mnakuwa wapo,
Afadhali nimeonana na wewe, maana nilikuwa nakutafuta wewe kitoto. Unanichukuliaje na kuuliza? Sio kunitikisia kichwa. Mimi sio mpenzi wako. Unanichukuliaje? Unanionaje kwa mfano? Hebu kwanza unanionaje? Yaani wewe wakutembea na mpenzi wangu mimi, yaani kwenye ngo zangu mimi, na wewe tunashare wote, si ndio? Hujui. Hujui wewe? Sana mwana. Wangu mimi na simu. Sikiliza. Na mimi ndio huko naijua. Hata hii kata isiozeni watoto wadogo. Mimi ndio mfugaji.
ila mkishapata pesa mnakuwa mnajisahau. Hela yangu lini nikikukopesha?
Hapa hela yako kesho kutwa.
Kuna kulipa
Nimewaita leo umsikilize dadako anachotaka. Shule amefeli, tunamwambia aende kwa shangazi yake akajifunze ufundi, hataki. Sasa umsikilize.
Unajua mdogo wangu, hivi una shida gani wewe? Hivi unajua umenitia aibu kiasi gani
kwa kweli hapa
Mimi kesho kutwa nakulipa madafu yote mimi nanokoa naenda kuuza na nitakulipa kesho kutwa.
unaanza kuchekelea wakati bado sijakupa pesa.
hapa mtaani? Nitaweka wapi sura yangu mimi kwa vijana wenzangu? Nilikuwa nafanya nao kazi, najinyima mimi kula miogo ya 200 ya 300, na meki hela kwa sababu yako wewe usome. Leo hii umefeli. Je, kwa vijana wenzangu mimi sura yangu nitaiweka wapi?
Amna mwanangu, nilikuwa namuomba Mungu tu.
Nakupa hii pesa, ukitoka hapo tusionane.
Sasa mwanangu, niongeze mkutano nyingine mwanangu.
Nimekaa na mama tumejadili kuwa wewe tukupeleke kwa shangazi ukajifunze ufundi. Kesho na kesho kutwa tukununulie cherehani hapa nyumbani ili uweze kuingiza
Kibo. Ni aje mwanangu?
Hapa safi.
Sasa mwanangu unasikia? Mimi nitoka maskani, nilikuwa nakutafuta wewe. Mimi nina shida. Shida yangu imekaa hapa. Mzee wangu mimi nyumbani kasafiri. Alafu mimi hajaniachia hata hela ya chakula. Sasa shida yangu mimi unisaidie shilingi 5,000 tu mwanangu inatosha.
Kumbe unataka kukopewa pesa.
Ndio hivyo.
100 200 umsaidie na mama, umekataa. Hivi unataka nini hasa mdogo wangu?
Na mimi nipe muda. Na mwenyewe nina mambo yangu kichwani. Haya mambo ya shuleni nimefeli na huko nikienda si ndio yale yale tu. Hebu mnipe muda na mimi bana.
Mama, hivi unamuelewa anachokiongea huyu? Tukupe muda. Wewe nyumbani hapa hauli? Hauli hapa nyumbani? Unachotaka upewi? Nguo ununuliwi? Eh? Au ndo yale unataka kutuletea mimba habari tunazosikia huko mtaani? Sikujua kafanya hivi, sikujua kafanya hivi. Au ndo unataka yale mambo yajirudie?
Ulikuwa una shida na shilingi ngapi?
Nilikuwa na shida na 5,000.
Hiyo shilingi ngapi?
Hii 5,000.
Kwa hiyo bado unataka tena 5,000.
Sasa sikia mwanangu, hata buku tu mwanangu niongeze mwanangu. Mimi kesho kwenda kulipa.
Kama unataka buku, subiri hapo hapo, hilo buku litakufuata.
Sawa mwanangu, hata hii inatosha.
Au unataka kutuletea mimba hapa nyumbani tukulee wewe pamoja na mimba? Au ndio hicho kitu unachokitaka? Sasa naomba unisikilize kwa makini. Sawa? Kesho usipoenda kwa shangazi utajua mimi ni nani. Nimemaliza.
Nice. Wewe ni rafiki yangu watoka muda, lakini mimi leo kuja hapa kuna jambo linanisumbua. Wenyewe wanajeshi wanavaa makombati, mimi leo nimevaa miwani. Nadhani bwana Tema
Na leo mimi kama naangalia kweli kabisa. Yaani nimeenjoy ile mbaya.
unamtambua, alinifuata akanikopa shilingi 5,000, mpaka sasa ya ushawishi sijaonana naye. Kwa hiyo nimefanya kukufuata hapa uweze kunishauri hivyo.
Yaani wewe unaiga. Unaiga ile misemo unayosema ile. Yule jamaa anayosema kwenye vipara tuchekeshi. Kwa hiyo na wewe umevaa hiyo miwani, umenunua, umetupa hela ili eti uvae miwani usione uchawi, si ndio hivyo?
Lakini mpenzi wangu, kwani usibaki tena wewe tuendelee kuenjoy?
Unamjua kaka vizuri sana. Na pia ni mmoja mmoja kama nilikuwa shangazi. Je, kuchukua simu kumpigia shangazi na kumwambia niache kusijaenda. Ndio nimjua kaka ni mkali. Acha niende. Kesho kutwa na kurudi nitakuja.
Unajua unapambana kwa ajili yangu, maana udanganye hivi, udanganye vile, kwa sababu unanipenda.
Hivi mimi nilijua akili yako kutoka shuleni ile ya kijinga umeiacha. Hivi kabisa wewe unamjua Tema. Mtu mwenyewe anaongea mdomo wako sijui umekunja hivi sijui umekaa hivi, anaongea hata vitu havieleweki. Leo unampa shilingi 5,000 atakulipa yule?
Yaani mimi hela yangu niache hivi hivi, hilo swala haliwezekani. Na wewe baada ya kunishauri unafanya kunitisha. Kwanza mimi mwenyewe nashangaa, nimekuja kwako kukuomba ushauri wakati shuleni ulikuwa unaniigilizia kazi kukodoa macho tu kwa wenzako, na ulitaka kunifelisha. Mimi nasema hivi, huyo Tema lazima nimfanyie jambo.
Sasa sikiliza. Sasa hivi si umesema umevaa miwani sijui uchawi.
Kingine mpenzi wangu, sasa hivi najua mimi bado maskini, lakini nakupenda hivyo hivyo. Naomba usije ukabadilika.
Sawa.
Ah, hapo ndio baba.
Haya mradi
Ah, mimi nakusindikiza kwa macho. Na nikikusindikiza kwa miguu itakuwa kama nimekufukuza.
Fanyaje? Hiyo miguu hiyo utakuja kuvaa magloves kwenye miguu. Huko umevaa miwani huku gloves.
Nivae gloves au kitu gani? Na wewe naye unafanya kunitisha wakati shuleni nilikuwa nakupa majibu kutokutumbua macho kwenye mitihani ya wenzako. Kama hutaki kunishauri bora uniambie, sio habari za miguu. Miguu imefanya nini?
Mimi ushauri wangu ndio huo, yule dogo achana naye, kaa naye mbali.
Unaelekea wapi na kimguu chako hicho unakitanguza mbele? Bwana nimeonana na wewe.
Kuna mambo yanaendelea mtaani hapa huku mimi sielewi. Huyu mtoto wako huyu nimekutana na Sikuzani ananilalamikia kuwa yeye anatembea na bwana wake.
Sio kwamba sikuelewi. Mimi yote maneno unaniambiaga mimi nakuelewa. Kama dada yako ameanza upuuzi wa kutembea na mume wa Sikuzani, anafanya mambo ambayo sio mazuri. Kwa sababu
Hivyo tena unachukuliaje mimi wewe? Eh? Unachukuliaje na kuuliza? Wewe ni mtoto sana, si ndio?
Kwa nini mpenzi wangu?
Eti mara sasa nakupenda sana kufanyaje nafanya kumbe malaya tu. Yaani
Sikia. Pigo unazoleta hizo mwanangu sio. Kwa mwanangu unanichukuliaje mwanangu? Umeenda maskani mwanangu, umetuma madafu.
Au kisa unadai mwanangu ndio umekuwa fimbo ya kunipigia.
Kumbe unajua kwamba nakudai.
Ile familia inajulikana hapa kijijini. Unaona? Ameanzaje? Na nashukuru kwa sababu umeniambia, mimi nitakaa na dada yako nimuelekeze.
Lakini mama, unatambua fika kwa ile familia ile ina mambo ya kichawi. Unaipata vizuri kabisa toka zamani. Na sisi tunakuwa tunaiona inaogopeka hapa mtaani. Lakini mtoto wako kitu ambacho anataka kukifanya, mimi baadaye tutakuja kulaumiana mama. Kwenye matatizo yake tutakuja kulaumiana. Mwambie mwanao masala ya kutembea na mume wa mtu, familia yenyewe anaijua kabisa. Anamjua vizuri kabisa Sikudhani kuwa ni mtu wa aina gani. Lakini mtoto wako mimi siongei sana.
Nashukuru.
Hivi wewe unanionaje mimi?
Jua mpenzi wangu, niambie kilichokukuta huko kwenu.
Yaani Sikudhani kumpigisha magoti kaka yangu? Eh? Kwanza wewe una Sikudhani kinaendelea nini ambacho mimi sitokijua hapa kijijini?
Sikia, Sikudhani alikuwa mpenzi wangu zamani na niliachana naye kwa sababu nilimfumania. Eh?
Kwa hiyo kama nakudai hapo tumemalizana.
Naona unachoongea mimi sielewi. Naona kama unaongea pomba. Oa, sikia mwanangu. Mimi ndo tema. Na imani unanijua. Nitakuwa mshabara.
Nilikuwa na safari zangu, umenzulumu pesa yangu, ndio maana mimi nikasema dawa ya moto ni moto, nikaenda mpaka kwenu na swali la kujiuliza
Mimi nitakaa naye, nitamwambia upuuzi anaofanya huo, nitakaa naye, nitamuelekeza. Ile familia nyewe mmezaliwa hapa, mmekulia hapa, ile familia inajulikana ile.
Lakini mama, kila ninapokuelekeza unamtetea. Angalia. Nilimwambia jana akafungie ng'ombe yule, mpaka sasa hivi ng'ombe yule pale mama hajaenda kumfungia. Na eleweki sasa hivi kaenda wapi? Wewe mwambie mtoto wako. Mimi naondoka mama, naenda kumfungia yule ng'ombe. Lakini kesho asubuhi dada inabidi na yeye aende akamfungie ng'ombe. Akimwacha pale pale mama, na mimi kesho
na ulemavu nimepandaje? Sasa wewe neng'eneka nikukate makofi. Na huyo mzee Chuma mimi simuogopi. Kama yeye mzee Chuma, mimi ndo bwana Nondo.
Oa, sikia. Nakupa msisitizo. Yale madafu yale.
Sasa wewe kinachokutisha nini?
Kama ungekuwa umeachana naye angewezaje kunifuata mimi? Au angewezaje kumfuata kakaangu na kuweza kumtishia?
Sasa hizo ila zake tu, ila zake wewe zisikufanye wewe ukaja roho juu. Eh?
Ongea na mpenzi wako. Chale. Sisi hatutaki matatizo. Sawa? Sawa nakupenda. Ila sio kutufanyia vitu kama hivi, sawa?
Sikiliza mpenzi wangu.
Niko sawa kwa leo.
Nisikilize, nisikilize. Nisikilize.
Maana nimechoka kila siku mimi mtoto wako anaondoka eleweki anaenda wapi? Unamsaidia, unamtetea. Mimi naenda mama.
Ukayabebe ulikoyaweka. Ni akute kule ulikoyachuma. La sivyo itakutokea puani ya madafu.
Ukiniletea
Hilo swala achana nalo. Umenielewa? Mimi nakupenda wewe, simpendi yule, nishamwacha. Eh?
Sasa kwa nini unitishie kama vile?
Kukutishia ni yeye tu, achana naye. Hebu tulia na mimi, nisikilize mimi. Eh? Umekuja unanishtua hivyo kama umefukuzwa au kama kwani kumeungua moto bwana. Mpaka nakuogopa.
ujinga na kukata makofi, kijana mdogo unawaza mambo ya kishirikina.
Oya. Oa, mimi nimeshakwambia mwanangu, madafu yarudi.
Achana na mimi.
Utakuja kulaumu mwanangu.
Umechelewa hivi, mimi nikusubiri sana.
Unamjua kaka pale kutoka kwenye kwa mama. Analinda kwa nini?
Ndio sio? Sio wapenzi.
Odi hapa. Odi hapa. Wewe toka nje nane nane vipi? Naomba unitolee dadangu humu ndani. Nimekwambia naomba unitolee dadangu humu ndani.
Isa, una uhakika humu ndani yuko dada yako au umekuja unawaka tu? Alafu kama ukijua hapa nyumbani kwangu. Umenielewa? Naweza nikakuitia mwizi hapa watu wakakufinya.
Ushahidi ninao, nimefanya utafiti. Anapotoka dada nyumbani, mguu wake mguu wangu, nimemfuatilia na nimeona kaingia huko kwako.
Kia Isa. Alafu wewe jamaa unanifuatilia sana maisha yangu. Eh? Acha kunifuatilia, wewe mfuatilie dada yako. Dada yako hapa hajaingia. Umenielewa eh? Kama dada yako sijui yuko na nani utajua wewe, si atamleta kwenu mchumba. Wewe wapi wewe? Achana na mimi bwana. Umekuja unapiga kelele tu asubuhi, watu bado tumelala.
Naomba unisikilize bwana Chazi. Ungiwa mtu mzima na una akili zako timamu. Ungija nyumbani, ungija kumposa dada umuoe. Lakini vitu vyako unavyofanya kama mtoto. Ushahidi nao. Hii si nguo ya dada hii. Hii si nguo ya dada hii.
Nguo zinafanana. Wewe una uhakika nguo ya dada yako hii Isa? Eh, umekuja asubuhi unapiga kelele mitaa ya watu. Uogopi?
Nimekwambia nitolee dada ndani. Niondolee upuuzi wako, umenisikia?
Dada yako humu ndani hayupo. Nitakuitia wizi hapa watu wakufumue.
Wizi?
Eh.
Anataka niondoke na nguo hii, nirudi nayo nyumbani. Hapo wewe mpuuzi mwenzako akirudi nyumbani, nimuulize nguo ya nani?
Una uhakika nguo ya dada yako?
Na nikifika nyumbani nikikuta nguo yake yeye hamna.
Ina maana nguo za dada yako zote unazijua wewe.
Nijibu swali langu. Naondoka na hii nguo, nikifika kule nikimuuliza nguo yako fulani iko wapi, mtandi wako akiniambia huku.
Isa, sikiliza, acha ujinga hapa, hayupo dada yako na hii nguo sio ya dada yako. Kama unaendelea kelele mimi nitakuitia wizi hapa.
Sawa, mimi naondoka. Ila kitakacho kuja kukupata kuhusu dada, utakuja kunikumbuka.
Utanipata nini bwana wewe?
Yaani nafanya kazi ngumu na gharamia nguo tu, leo navaa mtandio wa dada.
Bwana wewe nenda. Hapa dada yako hayupo. Dada, utamuoa wewe.
Wewe afadhali nilipokuona. Wewe hapa nilipokuona.
Salamu kwanza rafiki yangu.
Salamu ya nini? Salamu haitii mimba. Naomba utege sikio unisikilize vizuri. Achana na dadangu. Yule yule Sikuzani anakutosha. Kama unatumia msemo unaosema kuwa mwenye dada akose shemeji, hiyo misemo ya zamani. Sasa hivi sihitaji. Achana na dadangu. Umenielewa?
Isa rafiki yangu, mapenzi hayaingiliwi. Alafu huyo mchumba unaomzungumzia mimi nishaachana naye.
Umeachana naye? Unaijua vizuri kabisa familia ya mzee Chuma ni aina gani. Leo hii unamchanganya dadangu na Sikuzani. Hivyo ni mwanaume wa aina gani? Na tena unisikilize, nimekuja kwa wema. Kilipu hiyo nikija, wenzako anayekuita wewe Chazi White hao,
Ulikuwa wapi mwanangu? Niambie kweli mimi mama.
Mama, kwa kweli mimi nilikuwa kwa Chale.
Kwa Chale kuna nini kwa Chale? Wewe unajua hapa kijijini kwamba Chale ni mchumba wa Sikuzani. Wewe ulienda kule kufanya nini?
Mama, mimi sijui kama Chale anatembea na Sikuzani, na ndio naisikia kwako.
Unaisikia kwangu sawa, lakini wewe hujui kwamba familia ya Sikuzani mzee Chuma yupo. Sasa jana alikuwa hapa
Mama, nilikuwa naenda kwa shangazi.
shangazi yako nilimpigia simu, amesema hujafika kule. Humjui hapa kijijini, mmezaliwa hapa, mmekuwa mnamuona mzee Chuma ni hatari, mchawi mchawi hapa kijijini. Wewe hujui mpaka kwenda kufanya mahusiano na mchumba wa Sikuzani.
Mama, mimi sijui kama Sikuzani ametembea na Chale. Nataka nijue kama Sikuzani ana mahusiano naye.
Sasa mimi nataka nikwambie mwanangu, unanisikia? Hizi taarifa wamempelekea kaka yako, kaka yako kaniambia nikae na wewe, na ndio maana nimekaa na wewe kukuonya wewe. Kwa
utakuwa Chazi Manundu.
Haya mambo mimi nitajua niyamalize vipi. Hamna kitakachotokea kibaya. Haya ni mapenzi tu, sio vita rafiki yangu.
Naomba unisikilize, naondoka. Achana na dadangu. Endelea na huyo huyo Sikuzani wako. Sawa? Sitaki utusababishie matatizo. Baadaye dadangu alogo sijui afanye fanyaje, familia yenyewe unaijua mzee Chuma.
kuanzia sasa hivi sitaki tena nije nisikie kaka yako ananiambia kwamba wewe una mahusiano na Chale ambaye ni mchumba wa Sikuzani.
Mama, nampenda sana Chale. Kama Chale
Mimi nimemaliza. Ndipo hiyo nikija Utakuja kujua vizuri.
Hapo kwa nini unaamini mambo ya kishirikina wewe bado mtoto mdogo hivyo? Afadhali kwa
Kujifunza na sikizani sina budi kumwacha. Ila nampenda sana.
Wewe sikia wewe.
Hususan tumeonana hapa. Na kingine mimi na wewe tunaheshimiana sana. Ila kuna jambo nataka nikuelekeze. Kaa na mdogo wako.
Yaani hata umwonee huruma kakako, anakupambania, anakupambania. Ameshindwa hata kufanya maisha yake kwa ajili yetu sisi, mimi na wewe. Umeona?
Kaa na mdogo wako. Mdogo wako anachokitafuta. Na amezunguka mitaani hapa, kazunguka. Kaona itoshi. Kaanza kuingilia kwenye engo za watu. Kama kusoma kashinda.
Anashindwa kabisa, anatafuta pesa kwa ajili yako wewe usome. Ile mimi nilee kama anavyomlea kaka yako, alafu anasema kaka siendi. Unachotaka nini wewe?
Apambane na vitu vingine, lakini sio kuniingilia mimi kwenye mafanikio yangu. Kakae na familia yako. Na msipokaa naye msije mkanilaumu.
Dada, wewe samahani. Sawa. Niko chini ya miguu yako. Kama dada yangu ameanza hivi, naomba nisamee dada yangu kwa ajili ya mdogo wangu. Mimi nitakaa naye tutaongea, tutamaliza, tunakuomba lakini kwa hilo dada yangu. Naomba nisaidie kwa hilo.
Nimekuelewa, ndio maana nimekuelekeza kiustaarabu. Kakae na familia yako. Sihitaji lawama na mtu na sihitaji matatizo. Nadhani mnanifahamu vizuri na familia yangu mimi nikilianzisha.
Sawa dada, mimi nashukuru kwa hilo na mimi nitaenda kukaa naye tutamaliza tu dada, wala usijali. Naomba kuwa na amani tu. Nitamuelekeza na najua kabisa ananisikiliza vizuri. Haya mambo ataisha dada yangu. Nakuomba lakini.
Haina shida. Ile siku mwelekeza tutalaumiana.
Huyu mtoto sasa anakwenda sio huko anakoenda kwa siku gani huyu mtoto kayabananga hayakanyaga, lakini yote tayarisha mama, najua mwenyewe.
Mimi nimekuita hapa na masuala haya mawili ya kukuuliza. Mapenzi mimi na wewe yalikuwa zamani. Mimi na wewe tumeshaachana. Nini tena unataka kwenye maisha yangu?
Unajielewa kabisa wewe? Eh? Yaani wewe utabaki kuwa mtu wangu mimi. Sijui unanielewa? Utabaki kuwa mtu wa nani? Wa kwangu mimi. Hakuna mambo yoyote atakayekatiza mbele yangu.
Mapenzi ya watu. Mwanaume ndo anamwacha mwanamke. Na kukuacha kwangu mimi wewe ni zote tabia zako zisizoeleweka hivi.
Umemaliza? Umemaliza? Wewe hunifahamu vizuri. Mimi tu nasikia lakini bado unifahamu. Sasa hilo kanalo kichwani. Mimi sikuachi leo wala kesho mpaka miaka tena nitakapoamua mimi. Na kama mnifahamu mimi.